Back to school.
Back to school.
Yeah.
Mashule yanafunguliwa leo.
Walikuwa na 3 weeks holiday nyumbani, sasa it is back to school. Na pia naona hapa kwa Standard page 2 inasema back to school, financial strain cast shadows as new term starts. Some schools have directed that students with fee balances will not be allowed back. Parents are struggling to raise money after the, you know the yeah, after the COB barred counties from giving bursaries. Kumbuke that is kuna counties waliambiwa unajua kuna wakati control of budget alikuwa anafanya advisory opinion, aliweza kusema that is kulingana venye yako counties hayafai kupatiana bursaries now to the secondary schools. So that is, so hiyo mzigo ikaachia CDF. So unaona kuna wale wazazi ambao walikuwa wameshafanya application.
Na bado pesa za CDF walikuwa wanasema hazijakuwa released.
Yes. So unaona hapo kuna mambo ambayo yako pale and hii imekuwa, that is, imekuwa a barrier so much now to the parents and also now to the schools. Na also at the same time, honor obligations. So hii ni maoni ya wazazi. We as parents, we as that is, also pia kuna maoni pia ya shule. Hapa naona kuna mtazamo wa shule ambao unasema we ask parents to honor their obligations, that is in paying their school fees. Shule lazima wanasukuma wazazi at the same time. Pia at the same time pia principals nao wanasema the impossible situation. That is, we have one of the principal anasema now they find themselves in the impossible situation, keeping schools running while ensuring that no child is sent home due to unpaid fees. So around that is a 98% of parents are experiencing financial strain with regards to back to school expenses. So ukiangalia nao hapa inabidi sana the principals wafanye ile ratio, kwa sababu kuna wale walifunga na madeni, kuna wale ambao sasa watoto wamerejea pale. Serikali nayo inasema ya kwamba watoto wote waweze kusoma. Then at the same time pia kuna capitation ambayo haijaweza kufika. So kuna pia sentiment bado hapa ya other principals. Kama kuna moja ambayo pia anasema hapa, that is kulingana na mtazamo pia wa the union, ambaye alikuwa interviewed pale, anasema kuna empty coffers. The school are operating in empty coffers and cannot sustain students when they return. We are operating on some of us have decided to switch off our mobile phones because suppliers are on our necks. We do not have the funds to clear or to reduce the debts. So unaona pia hapo walimu pia nao wako kwa shida kwa sababu capitation ilichelewa. Kuna contractors ambao wanaleta mahindi, sukuma, wanaleta zile vitu za laboratory pale bado, so they are demanding to be paid and yet sasa tumeshafungua. Na unajua kulikuwa na ile period ambayo ilikuwa pale the CS alikuwa amesema pesa imeingia na bado walimu hapo wanasema haijafika. So kuna ile situation ambayo iko pale na bado haijakuwa addressed and it needs to be addressed correctly.
In
Yes.